Mbarali wapi kule? Naye akatoa Mbarali wakatoa tamko. Mimi Mungu wangu bwana huwa anacheza kete vizuri sana. Mbarali wakatoa tamko, Mbarali. Tunataka Lema tuombe radhi. Nani aombe radhi? Nani? Yaani mimi nawaambia ukweli niombe radhi? Nani kasema wewe? Nani kasema? Mitume wangekuwa dhaifu, Uislamu usingekuwepo leo. Nani aombe radhi? Yaani ombe radhi kusema ukweli? Yaani sasa wewe geuka wewe, hebu ambia geuka huyu. Eti huyu si mwanaume? Nikimwita mwanaume naomba radhi? Sio ombi radhi. Yule mbunge naye kule akataka kujifanya kupanda toyo ili kuonesha wapiga kura yuko na wapiga kura. Mzee kikageuka mzee. Bwana akatoa, Bwana alitoa, jina la Bwana likabarikiwa. Na mimi nikawapiga biti. Nikasema mkiendelea kuwaua vijana, Mungu amesema kuna wabunge 10 watakufa. Wakamtuma nani? Zungu. Zungu katoa hiyo laana ya Lema, wewe inafigaga hiyo. Nikasema Mungu ameniambia. Lema kaambia tena Mungu itakuwaje huyu? Aliambiwa mwenda zake akachomoka ule. Nikasema mkiendelea kutokujali maslahi na maisha ya vijana mtakufa nyewe wabunge. Mtakufa kabla ya uchaguzi. Zungu akasema hizi bodaboda zifutwe kabisa. Bora mimi niliishia tu ni kazi mbaya. Yeye amesema muondolewe kabisa tauni. Pigeni Zungu makofi. Muhimbili madaktari wakanipigia simu. Madaktari wakaniambia, Mheshimiwa Lema, Mungu akubariki. Bora umerudi nchini. Tunapata shida. Brother, wakatoa takwimu kila mwaka vijana wanaokatwa miguu na kufa ni 22,000. Yaani maana yake unaongelea watu 70 kila siku. Alafu mnataka tukae kimya kwa sababu ni kundi lenye kura. Sikiliza, utalaaniwa na Mungu. Ulikuwa kiongozi, ukaona mambo yanaumiza, yanahatarisha, ukakaa kimya. Ndio maana mimi shehe akikosea namsema, mchungaji akikosea namsema, tutakunyima kura. Wewe kura sio hii ni men, kura sio figo men, kura sio mbingu men, ninyime. Lakini ujumbe umefika, chukua ujumbe. Yaani hivi na tuheshimiane Arusha nyie. Hivi mimi napigana Manyara, Tanga, wapi ili nije niwe mbungeni. Sikiliza bro, sikiliza niwaambie, naliwaambia nilipotea. Mimi nilipokuwa mbunge sikuwa fara. Simlisikia ndugu alisema nimekopa hela. Mimi nilipita nazo zote. Kabisa nilipita nazo. Na nilipita nazo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mimi nilikuwa na wasiwasi. Nikasema huyu Magufuli anaweza kaamka siku moja huyu alivyo na mapressure. Kazi ya kuanzia sasa vile viinua mgongo vya wabunge na mishahara yao yote hawatalipwa mwaka huu wa ustaafu kwao, zitaenda kujenga vituo vya afya. Akasema mzee atakuja kuniumiza huyu. Nikawa nipite nazo kwanza. Oh, mzee yule unamjua alivyokuwa mapressure yule. Alikuwa mapressure. Yule mzee akaja tu hapa. Akaambiwa huu mti ni wa Mwarabu fulani, alipanda Mwarabu fulani ametoka huko Pakistani, ndio mtajiri hapa. Kateni huo mti. Kwani sisi hatuwezi kupanda mti? Yaani alikuwa na pressure za ajabu. Mimi nikamsomea ramani, sio? Nikamsomea ramani. Nikaenda pale uhasibu. Bwana vipi? Wanakopesha ngapi? 300 leta. Nikaambia tena kwa bwana. Wanasema watu wana kiinua mgongo. Wanakopesha leta. Yaani mimi ningeambiwa bunge linakopeshwa, ningechukua tupambane kwenye kulipa rejesho. Kwani nini? Ndugai ameshtuka, amenifukuza bunge, hamna hela mna. Akasema yule Lema ana stress, amekopa zote. Nikasema sawa, hata ili bunge ingekuwa linakopeshwa ningechukua. Wakanifukuze bunge mwaka karibu miaka miwili ili nishinde kulipa rejesho. Wakiniweka jela hawanilipi rejesho. Benki wakataka kuuza nyumba. Wasema tutaka, benki wakaandika barua. Bunge lete marejesho, hivyo tunataka tuatachi mali zako zote. Tunaenda mahakamani kwa ajili ya mahakama itoe oda hiyo. Nikawajibu nikawaambia hamna haja ya kwenda mahakamani.
Mimi kama napigania watu nchi hii yote, ni lazima sana nipiganie hadhi yangu. Hela yenu mtaipata. Lini mna nafasi niwatembeze kwenye mali zangu mchague. Mtachukua kila kitu kama hela yenu haitatosha, isipokuwa mke na roho zetu. Lakini nipeni muda nitawalipa. Lini? Wakiangalia benki Magufuli, akaunti inasoma sifuri. Kapeleka wapi huyu? Kapeleka wapi? Kwa hiyo wanakuja wananishika kwenye mkutano kama hapa. Wananishika. Uchochezi ili wakasache nyumbani. Wanasache kwenye ceiling board, kwenye masima. Atakuwa ameweka wapi hela huyu? Sina. Sina hela, sina hela, sina hela. Wakasubiri mangi nichoke mzee. Nimemaliza deni lao, Magu hayupo. Speaker sio, Ndugai sio speaker. Alafu mimi nipo, afu naendelea kukamua. Huyo sio Mungu. Huyo afu sidaiwi. Sasa nachosema nini watu wa Arusha? Nachosema nini watu wa Arusha? Tunaenda kujiandikisha kuwa wanachama. Hiki chama ni leo Chadema ikifa leo, ndugu zangu, mtaishi maisha magumu sana. Nakwambia hivi, hii hali mnayoiona wanatoka wanajibu, tukisema wanakimbizana ni kwa sababu tuna uhai. Siku tukikaa kimya, hawa watu watabinaifisha wake zetu. Hakuna kila rais wa CCM alipoingia madarakani mpya, maisha yalizidi kuwa magumu. Sasa mnadanganywa. Mama anaupiga mwingi, mama, mama nani kama mama, mama, mama. Wakina mama, mama anaupiga mwingi nye. Sukari mnanunua kilo shilingi ngapi? Hakuna kipindi watu wanateseka kama kipindi hiki. Na Samia alirisi utawala wa Magufuli. Na huwa tunamtenganisha na Magufuli, lakini alikuwa makamu wa Magufuli. Na Samia anachokifanya na CCM, wanataka sana kumtenganisha Samia na CCM. Sijui umeona huo mkakati. Nimeona statement ya Kikwete jana. Jana. Kikwete anamuongea Magufuli kama Magufuli alikuwa TLP. Na ni wajanja sana. Wajanja sana. Hata hizi kesi za uonevu, ndugu zangu, watu kuwekwa jela bila kushtakiwa. Mimi nimekaa jela na mashehe hapa. Wale mashehe wa kuwekwa jela kipindi cha Magufuli, waliwekwa jela kipindi cha Kikwete, na Kikwete ni CCM. Lakini wakiongea, wanaongea kama Kikwete naye hakuwa CCM. Wanamwongea Samia kama sio CCM. Na wamekubaliana tumtamke Samia. Mama ameupiga mwingi. Mama ameleta madawati. Mama ameleta maji. Mama ameleta viazi. Mama ameleta soksi. Yaani kama kuna mwanadamu tajiri duniani ni Samia. Pesa zetu, kodi zetu, serikali ina wajibu wa kutumia kodi kwa ajili ya maendeleo ya watu. Mnaambiwa mama ameleta. Alikuwa wapi siku zote mama asilete? Na nyinyi mnapiga makofi. Hey, jamani mama mpatanishi. Patanishi. Mama wa upendo anapiga picha na ameshika katoto kadogo hivi. Mama wa upendo piga picha na Mbowe, mpatanishi. Umeelewa? Piga picha na Lissu, anayeunganisha watu. Propaganda. Uunganishi watu kwa kupiga picha na Mbowe, unaunganisha watu kwa kushusha gharama za maisha ili watu wafurahi ndani ya familia zao. Mawaziri wote mimi na namba zao za simu, picha walionao, hadi nikasema wake wa mawaziri hawana wivu hawa. Hata kama rais ni bosi wako, una picha ya mke wako wewe kwenye photo profile. Wote ukiangalia Mwigulu kamweka mama, ukiangalia Aweso mama, ukiangalia Bulembo mama, ukichukua simu ya kiongozi hata Mongela huyu mama na ana mke. Mimi Benson ukiwa rais wewe sikuweki picha, namweka picha mke wangu na watoto. Yaani tumekuwa na taifa la washamba kupita kiasi. Shamba. Na sisi wazungu wasema queen doctrine, sio? Tunaingiziwa taratibu, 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 taratibu. Na sisi wote tunakuwa wajinga. Eti badala ya kuungana, ya kuona hii hali ni mbaya, kuna saa tunatenganishwa. Na wanaotutenganisha ni watu wasiozidi wanne.
Ndugu zangu, unaweza kuta katika kanisa zima mchungaji anayetoa kauli ya kumsifu rais ni mmoja, kapewa milioni 50, lakini waumini zake milioni 1 wanakufa na njaa. Pumbavu na laana hii. Jamani, tumuunge mkono mama, hakuna kama mama. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mama uje mbele hapa sasa, watumishi wa Mungu, mababa askofu hawa watako kuwekea mikono. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu wa Nazareth. Mchungaji, mnamwaibisha Mungu. Mimi hapa St. Teresa sita marehemu alitaka kunipigia gadili. Mheshimiwa, namaliza nikuite. Ulikuwepo St. Teresa? Nimeenda pale kipindi kile cha maandamano ya Omea tumemaliza. Nimekaa hapa, kiti kimoja hakikaliwi. Sita yuko hapa, hichi kiti hakikaliwi. Alafu hapa amekaa sijui mkuu wa mkoa, alikuwa mpya ule Mulongo na wengine wengine. Kaambia mzee Sita, hapa anakuja kukaa nani mzee? Kwanza alinitafuta sana, akanikosa. Akapiga simu ya mke wangu akapata. Kaambia mzee Sita nakutafuta. Mwanangu uko wapi? Niko Arusha. Njoo kesho St. Teresa. Mimi nakupenda sana. Nataka nikufanyie endorsement. Nikasema okay, nakuja. Nikasema hichi kiti kama Sita amekaa hapa, mimi hapa. Huyu anayesubiriwa hapa mgeni mwingine ni nani? Watu wakija huko. Peoples. Basi nikamwona, uliona Meya feki akaja Gaudens. Alipokuja mtu mmoja akashika maiki. Oh, haleluya. Eh? Haleluya, ngoja nione. Nikasema ngoja nione hawa. Kwani hapa kuna gari la kuwasha hapa? Hawa mimi tutaona ni shahidi hapa, ngoja uone. Jamani, tena tunamuona na Meya Gaudens anakuja hapa. Madhabahuni Sita huyo. Tutamshika. Njoo njoo mshike mkono wanangu. Taka wanangu leo wapatane. Nikasema Mungu wangu kama tibu nifukuza chama. Ya, nimeingizwa kingi. Nikakaa hivi. Nikamnongoneza Sita. Nikamwambia mzee, kwa sababu ni jambo kubwa, kabla hatujashikana mkono, naomba niseme kitu. Akasema amen. Nikajua ameingia kingi huyu. Nilimpelekea kitu inauma sana. Sasa wakati huo wale maaskofu waliokuwa pale wameshanyanyua mikono ya nini? Ya baraka, waachilie mibaraka ya mapatano. Nikashika maiki. Sema tumsifu Yesu Kristo, wanakuwa wakapiga matarumbeta, haleluya. Wakajua naingia kingi. Kaambia mtumishi wa Mungu, alikuwa ni Lobulu askofu, Askofu Lobulu, mheshimiwa mapadri, maparoko mlioko hapa, mzee wangu mzee Sita, nashukuru kwa hii heshima ya kusimama kwenye madhabahu ya Mungu. Na ukweli ni kwamba naomba niseme ukweli. Kama baba askofu, wewe na Askofu Laizer mlitoa kauli ya kupinga meya feki wa Arusha, na tukasema huyu meya ajiuzuru, Arusha ianze uchaguzi mpya ili ipatikane amani inayojali haki. Hayo mambo hawajafanya na bado tuna kesi mahakamani. Sina ugomvi naye binafsi, ila huyu sio meya na hawezi kuwa meya na hakuna kupatana hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, wanakuwa wakahamia tena kwangu. Nikasema hii bongo namba gani? Mlikuwa hapo sio? Hey, wanakuwa amen. Mzee, nikamove ile crowd ya kanisa, kanisa likahamia upande wangu. Nikasema baba askofu, kama ukweli hauwezi kusema madhabahuni, hauwezi kusema mahali popote. Gaudens, nenda katubu dhambi, wewe sio meya. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Mzee, niliwalegeza wale, piga za joint mzee, wakatulia. Kwa sababu nyie mnaweza mkasema kwa nini Lema yuko hivyo? Hakuna kitu kinaleta rai katika mifupa na roho kama kusema ukweli na kuishi ukweli. Ni zaidi ya pombe ya aina yoyote duniani. Hata kama unateseka, nakwambia hata ukiwa jela, lakini uko jela kwa sababu ulikuwa unamtetea mjane, maisha yako jela yanakuwa ya baraka na amani kuliko kukaa Grand Maria huku kila cha dhulma. Nakwambia iko raha. Mandela anaijua hii raha. Mandela alikaa jela mwaka wa 5, Anaambiwa toka nje, tunakupa kila kitu. Toka nje. Lakini tunakupa kila kitu. Akasema kila kitu nachokitaka ni utu na haki ya watu wote Afrika Kusini. Mwaka wa 10 wakampelekea gazeti, mke wake anaonekana, anambia mke wako anaharibika, yuko na vijana wa kizungu. Toka ukaokoe familia. Akasema nendeni mkamwambie Winnie nimemsamehe, nampenda sana. Freedom is coming tomorrow. Wewe unapewa 10, unabadilisha mawazo ya kupiga kura. Umelaaniwa. Sijui Arusha mmenielewa. Sasa Mheshimiwa Benson Kigaila, karibu. Tumezindua, utaona huko majumbani kwenu wanakuja watu kuandikisha. Kuna mtu anakosa 2500 kujiandikisha jamani, kuwa mwanachama wa Chadema. Tunaomba mkiona vijana, watu wetu, wanachama wetu, viongozi wetu wanapita kuandikisha, muandikishe. Tukipata wanachama milioni 5 kwenye database yetu, tunao wengi. Tunataka tupate wanachama kwenye database ambayo kama kuna tukio lolote la chama linafanyika, tunawaita kwa message na sio kwa matangazo. Tunataka tuwapige hawa watu kiteknolojia. Ndugu zangu, huyu Benson mimi ni rafiki yangu sana. Mheshimiwa Kigaila, karibu. Bila yeye hii story nitawapa siku nyingine, mimi nisingekuwa mbunge hapa. Na katika viongozi wa Chadema tulionao ambao wamejenga chama hiki kwa damu na barabarani miaka yote, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa sikusifu, Mungu akubariki sana kabisa kabisa kabisa, Mungu akubariki sana kabisa. Sijui kama ana ndani ya mwaka mmoja toka tumeanza hizo operations za uandikishaji, nafikiri huwa sijui na kombati, nafikiri hata nguo za kawaida hajawahi kuvaa. Yuko barabarani kila siku kujenga chama hiki, na ni msomi mzuri wa chuo kikuu, angeweza kuwa mwalimu chuo kikuu, lakini ameamua kukomiti maisha yake kusaidia chama hiki, na yeye ndo mkuu wa operation ya kanda ya kaskazini katika zoezi hili la uandikishaji. Kwa hiyo kuna saa mimi na Benson tutapita sokoni, tutakuja kwako. Yaani ni hivi, kila nyumba tutaingia mpaka nyumba ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Kamanda, hii Arusha iko sawa sawa sana. Hii iko sawa sawa sana. Yaani mimi hapa uchaguzi wa mwaka wa 2025 tumeongea na kamati tendaji juzi, tunataka tumalize mwezi wa 8 mwaka huu. Mwezi wa 8 mwaka huu. Na utaisha bro. Utaisha. Yule mrembo juzi nilimuona, mama mama mama, anataka nimjibu yule, mpotezea tu duanzu, kaa huko, kazi iendelee. Benson nakuhakikishia Arusha haina unafiki. Mwenyekiti, mliona maandamano yetu. Niliwaambia da Mbeya, nilikwambia wewe, nilikwambia chukua da, achukua Mbeya, chukua da, achukua Mbeya Mwanza, afu da kifungashio ndo mtakuta mziki wetu hapa. Mmeuona mziki wetu hapa. Uliona mvua ilinyesha, alafu wanaume wakakaa barabarani. Kuna mzee mmoja mjinga sana, mpumbavu. Mwenyekiti wa mkoa hapa ni mpumbavu. Mkimuona mahali popote mwiteni, sema Lema amesema wewe ni mpumbavu. Baba yake Sabaya ni mpumbavu, huyu mzee ni mpumbavu, na Rais Samia ajue kwamba hapa na mwenyekiti wa mkoa mpumbavu. Analeta siasa za kugawa. Walipaniki wale walikuwa pale CCM mkoa hapa. Wanaangalia maandamano wakaona mnyororo kama kilomita 2 mzee. Alafu mvua inanyesha watu watoke barabarani. Ingekuwa zamani kwa semaga, "Oh, Lema Freemason." Wakaona huyu jamaa sio Freemason, ni nabii. Nabii. Sasa hivi wasema akaenda, hao ni Wachaga wametoka kule Moshi. Sasa kesho kutwa tunapiga Moshi, tunapiga Manyara, tunapiga maandamano ya mwezi wa 4 mwishoni. Kuna mtu atakaa ndani? Mimi nataka niwaambie hivi, mimi nataka nikaandamane Babati, alafu hapa akae na Nyaru na Mungure, alafu tokeni mara 10, wajue Arusha inatafuta haki hata bila jina la mtu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu sana.